Yake na kusuasua na vitu vya namna hiyo. Hebu tupe ufafanuzi kwanza kuhusu hili kufuatia kauli ya Mheshimiwa Waziri mapema leo. Karibu.
Asante sana. Kwanza nishukuru kukaribishwa studio za TBC hapa Dodoma, lakini pili niseme tu Mheshimiwa Waziri leo ametoka kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kiliandikwa na kuzua taharuki kwenye chombo kimojawapo cha habari ambacho ni gazeti. Na kikubwa Mheshimiwa Waziri alikuwa ni kuwahakikishia Watanzania kwamba mfuko uko imara, na zaidi ni kwamba changamoto zilizopo kwa sasa zinafahamika na serikali na kuna hatua stahiki ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha changamoto hizo hazileti madhara kwenye mfuko siku za baadaye. Na katika statement yake alichokisema kikubwa ni kwamba mfuko bado uko imara, ila kuna viashiria ambavyo visipofanyiwa kazi vitatuletea matatizo. Mathalan, ametoa takwimu za mzigo wa magonjwa yasiyokuwa ya kuambukizwa. Utakumbuka tangu mfuko umeanzishwa siku za nyuma, miaka 20 iliyopita, tukiangalia mwelekeo wa magonjwa yalikuwa ni magonjwa yale ya kuambukiza. Tunazungumzia habari ya malaria, magonjwa ambayo kuyatambua, kuyatibia hayana gharama yoyote. Lakini miaka 10 iliyopita, kama nchi, kama ulimwengu, tumejikuta tuko kwenye mzigo mkubwa wa magonjwa yale yasiyokuwa ya kuambukiza. Mathalan tunazungumzia magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo. Sasa haya kama hakutakuwa na hatua madhubuti ya kuyadhibiti, ni wazi mfuko unazidi kuelemewa. Alitoa takwimu mfano mwaka 2014-15 mfuko ulikuwa na wagonjwa wasiozidi 200 ambao wanahudumiwa kwenye eneo la kuchuja damu kutokana na matatizo ya figo. Lakini mwaka 21-22 sasa hivi tunazungumza kuwa na wagonjwa waliofika 2000. Sasa gharama iliyopo hapa, kwanza kumgundua mwanachama kwamba ana shida ya figo, lakini pili kuanza matibabu yenyewe, na ugonjwa wenyewe ukisha kuanza hauishi leo wala kesho. Kwa hiyo ndio kubwa alikuwa anasema sasa hapa zinahitajika jitihada maksudi na kuzungumzia swala hili. Moja, kuimarisha mikakati ya kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza ili kupunguza mzigo huo. Lakini pili, alizungumzia kuhusu idadi ya wanachama ambao wameingia ndani ya mfuko wa taifa bima ya afya. Mfuko huu ulianza mwaka 2001 utekelezaji wake, na kwa kiasi kikubwa ulikuwa ni kwa ajili ya watumishi wa umma ambao tuliingia kwa lazima. Lakini tangu miaka 2009 tulifanya maboresho ili kuleta Watanzania wengi zaidi, tukiamini kwamba kwa kazi nzuri iliyofanyika wengi watashawishika kuingia, na tukasema waingie kwa hiari. Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda tunaona ni wanaoingia ni wachache, na wengi wao wanaingia tayari wakiwa na dalili za ugonjwa. Sasa hapa Mheshimiwa Waziri alichosema, kama serikali sasa inajipanga kuja na bima ya afya kwa wote. Kwa maana yake ni nini? Sasa tukiingia wengi, mfuko utakuwa na uwezo wa kuhudumia, sababu taifa letu sio la wagonjwa kiasi hicho. Wachache wataumwa, then wengi michango yetu itasaidia wale ambao wanaumwa. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba sasa kama serikali hatua inayochukuliwa, Watanzania wengi zaidi tupate matibabu kupitia mfumo wa bima ya afya, mfumo ambao kimataifa umeonekana ni mfumo endelevu katika kugharamia matibabu na kumwezesha Mtanzania kupata matibabu pindi anapoumwa, sababu wote tunajua wagonjwa wanakuja bila taarifa.
Aha. Ndugu Konga,
Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo Mheshimiwa Waziri anataka kuelezea.
asante kwa ufafanuzi mzuri.
Naam. Naam.
Miongoni mwa sababu ambazo Mheshimiwa Waziri amezitaja ni pamoja na udanganyifu wa Watanzania ambao ni wanachama wa huo mfuko. Sasa hapa kwenye udhibiti hili likoje? Ni kwamba mnasuasua kwenye udhibiti ndio maana udanganyifu unajitokeza, ama ufafanuzi wake vipi hapo?
Hapana, swala la udanganyifu ni behavior ambayo inaendelea, ipo. Kila leo unadhibiti hii na kuja kesho kwa namna nyingine. Na udanganyifu ambao tunao mkubwa katika mfuko wa taifa bima afya ni ule wa baadhi ya watoa huduma na wanachama. Tunao mikakati, tunazo namna ambazo tunafanya kila leo, tunakamata vituo ambavyo vinajitaka kujinufaisha nje ya taratibu, na kulingana na sheria tulionao tunachukua hatua. Pia wanachama, kuna wanachama ambao mfano mtu anachukua kadi yake anampa ndugu yake kwa ajili ya matibabu, lakini hapo tunaweza kuzigundua mapema na kuweza kuchukua hatua stahiki, au anaingiza mtu ambaye anataka kumuingiza mtu ambaye hastahili. Kwa hiyo kuna ambazo tunazizuia kabla hazijatokea, lakini kuna wengine wanaweza kupenya, lakini katika utekelezaji tunazitambua na mwisho wa siku tunachukua hatua kulingana na sheria iliyopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alichosema sasa, twende kwa kuimarisha zaidi eneo la kupambana na udanganyifu kwa baadhi ya watoa huduma na wanachama wasio waaminifu. Na hapa tumepewa maelekezo ndani ya siku 14 tupeleke mkakati madhubuti ambao unajikita zaidi kwenye matumizi ya TEHAMA.
Tumeshaanza kutumia TEHAMA, lakini ametaka tuongeze kasi ya matumizi ya TEHAMA katika kudhibiti udanganyifu, swala ambalo tunaamini kwa maendeleo yaliyopo katika nchi yetu ni rahisi kupata wataalamu ambao watatuwezesha kufika huku ambako sasa kutatuwezesha kubaini, kwanza kuzuia vitendo vya udanganyifu visitokeze, lakini pili vitakapojitokeza kuvibaini mara moja na kuchukua hatua stahiki ili basi visiweze kuendelea kuutesa mfuko siku za mbeleni.
Ndugu Konga, tunafahamu sasa mnachunguza kwa kina mienendo ya wagonjwa ambao wanatibiwa kupitia NHIF. Na mojawapo ya mambo ni kutoruhusu kutibiwa kwenye hospitali mbili kwa wakati mmoja. Pengine hili na lenyewe limefikia wapi ama ufanisi wake ukoje?
Hili tulianza kutekeleza miaka miwili mitatu iliyopita na lina mafanikio makubwa sana. Utakumbuka zamani mtu anatoka mjini hapo Dar es Salaam, anapita kituo cha kwanza, anaenda kupima ugonjwa fulani. Anaongea na rafiki yake, anamwambia hapo matibabu yao sio mazuri, hebu pita hospitali nyingine ya namba 2, baadaye anamalizia namba 3. Kwa tayari tumeshadhibiti kitu kama hicho. Huwezi kwenda hospitali moja zaidi ya moja siku hiyo kwa tatizo hilo hilo, labda iwe ni dharura. Kwa mfumo unaruhusu, na tumetumia mfumo na tumeona mafanikio makubwa. Ndio maana sasa Mheshimiwa Waziri ametuelekeza, hebu tuangalie na maeneo mengine ambayo tunaweza tukatumia kitu kama hicho kuzuia matumizi holela au yasiyo na tija ambayo yanafanywa na baadhi ya wanachama. Mathalan, mgonjwa anaingia hospitali X, nitumie mfano hospitali ya serikali Muhimbili, anafanya MRI, lakini anatoka pale anapelekwa Moi. Moi naye na MRI, anarudia kufanya MRI ndani ya muda mfupi, kitu ambacho tunaamini mwili haujabadilika kiasi kile. Kwa hayo yote tumeelekezwa tutafute namna bora ya kudhibiti, lakini kubwa bila kuathiri hali ya upatikanaji wa huduma. Sababu tunaelewa wakati mwingine ni ajali imetokea, wakati mwingine kuna makosa ya kuchukua hivyo vipimo. Hayo yote tunatambua na tutaona namna bora ya kuweza kuyazingatia. Lakini kikubwa tumeshafanya kwa kutumia TEHAMA, tumezuia na tumeona mafanikio makubwa, na sasa tunaenda sehemu ya ziada kuzuia matumizi holela na yasiyo na tija ambayo baadhi ya wanachama wamekuwa wakiyafanya kama tabia tu ya kujaribu mfumo unafanyaje kazi.
Ndugu Konga, mara nyingi kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wateja wa NHIF kwamba kuna baadhi ya hospitali akienda na anaandikiwa dawa, anaambiwa pengine dawa hizi hazitolewi na NHIF, na tunajua dawa nyingine ni za kawaida tu ambazo zimeandikwa pale, hata ukiangalia gharama yake si kwamba ni kubwa sana, lakini akienda hospitali X anaambiwa kwamba NHIF haitumiki kwenye kutoa hizo dawa, akienda hospitali Y inatumika. Sasa hili likoje? Hamuoni kwamba mnawakwamisha wanachama wenu ambao wanachangia kwenye mfuko wa NHIF?
Yaani kweli kwanza tunakemea vitendo vya namna hiyo, sababu sio taratibu tulizokubaliana na watoa huduma. Tumekubaliana mwanachama akija apate huduma kulingana na utaratibu ulivyo, lakini baadhi wamekuwa wakifanya hivyo, na kubwa wanasema kwamba gharama labda ni ndogo tunazolipa. Ndio maana tayari tumeshafanya mapitio ya bei tunazozitoa na muda si mrefu tutakwenda kuzitoa ili kuondoa mikwamo ya namna hiyo. Lakini pili, tuna kutumia TEHAMA. Tunataka tumsogeze sasa mwanachama karibu na sisi anapopata changamoto. Sasa hivi tuna kituo cha huduma kwa wateja ambacho ni bure, mwanachama anaweza kupiga simu ataambiwa, na ni masaa 24 na namba zake ni rahisi tu, namba 199. Ukipiga basi utatupata NHIF, utatuambia niko hospitali fulani, nimekuwa matatizo fulani, tuna uwezo wa kufika pale tukapiga simu. Baadhi ya hospitali tuna wataalamu wetu, basi watakutafuta watakusaidia. Lakini tunataka tuende mbali zaidi. Ndio hapo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliposema tuende na TEHAMA. Tayari tumeshatengeneza na sisi mobile app kama wenzetu wanavyotengeneza, kiasi kwamba ukipata tatizo lolote unaweza kuingia tu ukasema uko kituo gani, ukaingiza namba zako za wanachama, ikakutambua ni mwanachama, uko kituo gani, ukauliza kuhusu dawa, itakwambia. Wakati mwingine unakuta kipimo au dawa katika ngazi ya hospitali uliopo hairuhusiwi kutoa dawa hiyo kutokana na miongozo ya tiba ya nchi. Kwa hiyo mfumo wetu utakwambia kabisa dawa hiyo au kipimo hiki hakiruhusiwi kutolewa katika kituo ulichopo. Tafadhali tafuta kituo cha ngazi inayofuata. Kwa hiyo inaenda kusimamia mfumo wa rufaa. Inawezekana umeenda kwenye zahanati, unategemea utapata kipimo kikubwa au dawa kubwa, lakini miongozo ya serikali hairuhusu dawa hiyo au kipimo hicho kutolewa katika ngazi hiyo. Ndio maana mwanachama sana anabaki huko njia panda kupitia, tunaamini sio Watanzania wote wana simu janja, lakini kwa kuanzia Tutakuwa tayari tumeshakuwa kundi kubwa, wakati tunaangalia kundi lililobaki nalo kutafutia utaratibu ambao ni mzuri zaidi. Sababu ukisema umpe mwanachama orodha ya dawa awe anatembea nazo, tuna dawa zaidi ya 1000 ambazo sisi tunazigharamia, itakuwa ni mzigo, na mtu anavyoenda hospitalini hajui atahitaji huduma gani.
Ndugu Konga, Ndugu Konga, kwa kifupi kabisa tumalizie mazungumzo yetu. Siku 14 ambazo mmepewa kwa ajili ya mfumo wa kidijiti kudhibiti zaidi wizi, unawaambia nini Watanzania? Nini watarajie kutokana na hayo? Kwa kifupi sana.
Kwanza niseme Watanzania waamini mfuko wao bado uko imara. Mheshimiwa Waziri alichosisitiza ni kwamba baadhi ya viashiria tunaviona tusipovishughulikia vitapeleka mfuko ambako sio kuzuri, na eneo mojawapo ni eneo la udhibiti, na hapa tumepewa maelekezo na sisi tulishaliona, tulianza kufanyia kazi. Ndio maana siku ni chache, sababu ameshaona tumeshafanya kazi kwa sehemu kubwa, ni kumalizia tu. Kwa hiyo ndani ya siku 14 tutakuja na mifumo zaidi ya udhibiti, na ni kwa kutumia mifumo ya TEHAMA. Na lengo tunachofanya udhibiti sio kumnyima mwanachama huduma, hapana. Mwanachama apate huduma anazostahili, mtoa huduma apate aweze kudai kile kitu ambacho anastahili. Lakini kubwa kuliko yote, tuulinde mfuko wetu ambao tayari katika kipindi cha miaka 20 umeshafanya makubwa, uweze kufanya makubwa zaidi siku za mbeleni.
Asante sana, tuulinde mfuko wa NHIF. Tunakushukuru kwa kushiriki nasi. Na mtazamaji wa TBC Aridhio, huyo ni mkurugenzi mkuu wa NHIF ambaye amezungumza nasi kuhusu hatma ya mfuko wa NHIF.
Asante, nashukuru sana.